Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Killy.
Okay.
Killy bwana ameweza kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli, na jana alikuwa amesema kwamba leo anaachilia video. Nadhani unaletea hiyo kitu eh?
Yeah. Yeah, aliweza kusema kwamba saa 4 leo anaachia video yake ya na ni wewe, akiwa amemshirikisha bosi wake Harmonize, na watu wakasema kwamba Kalima Story akasema kwamba naona sasa mmezimishwa mdomo, wale wote mlikuwa mnasema kwamba Killy na Chidi wanajikataa, wanajiondoa, lakini sasa wameshatoa taarifa ni kwamba siku ya kesho wanaachia video yao. Wengine wanasema kwamba haya tuliyajua toka zamani, kwa sababu Juma Lokole alikuwa ameshatuambia kwamba watalazimishwa hawa watoe nyimbo ili kuonekana bado wako pale, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi wameshapigwa chini na wanataka kutoka, yani wameshaamua wanataka kujitoa wenyewe kwa sababu mambo hayako sawa Konde Gang. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba sisi taarifa tunazo toka zamani, watalazimishwa kutoa ngoma ili kuonekana mambo yako sawa kabisa, lakini ukweli ni kwamba hawapo sawa. Sasa taarifa ilikuwa ni hiyo kwamba leo atatoa video yake na Jeshi.
Sasa kama watu wameshajitoa, iweje walazimishe kutoa ngoma?
Maanake si bado mkataba huja, kama unataka ufanye unachokitaka wewe, lipa mabegi yetu upepee. Kwa kama una pesa tunakuashiria ni kwamba toa ngoma kwa sababu bado uko chini yetu, tunataka utoe kazi.
Bado uko chini yetu.
Fanya kazi ile kampuni ipate pesa. Kwa hiyo kijana inabidi atoe kazi kwa sababu kama ukivunga si unajua basi lipa hela yetu afu uendelee na mambo yako. Ndio hivyo tu, kirahisi kilo safi.
Sasa bwana Killy baada ya kusema hivyo jana kwamba bwana anatoa ngoma, leo tena ameweza kuandika huu ujumbe kwamba mashabiki zangu wapendwa, naombeni radhi, video haitatoka tena muda huu saa 4 kama ilivyopangwa. Kuna baadhi ya marekebisho yameonekana ambayo yapo nje ya uwezo wangu na ni ya muhimu sana, kwa sababu nataka mashabiki zangu mpate video iliyo bora na sio bora video. So director wa video ndo alinifanyia kazi, ndo analifanyia kazi, na hapa nafikiri nitawatangazia mchana huu kuwa video inatoka muda gani. Poleni sana kwa usumbufu uliojitokeza.
Mashabiki zake.
Au kweli wamegoma na wenyewe sasa ikabidi waandike tena.
Sasa jiulize mpaka sasa hivi ni wewe umetoka si mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 8 si wa 10. Mpaka sasa hivi video, afu na video akajaga mwaka jana alituambia kwamba video nataka nitoe si nini, mko tayari? Hakutoa. Afu leo hii watu wanakuja kutuambia kwamba ambao siku ya jana wanatangazia kwamba video inabidi itoke saa 4, afu tena leo wanaambia kuna marekebisho kweli? Haya bana, sisi haitakiwi kuingilia sana maisha ya watu, maisha ya muziki. Sisi sio wasanii, hayatuhusu sana.
Au hapa akaja akasema kwamba mambo mengi muda mchache jamani, ndo hii sasa. Kwa sababu kwamba usumbufu gani sasa? Kwa sababu kwamba kwanza hao mashabiki anao, hebu kama wapo wajitokeze mashabiki zake tuwaone. Killy yenye mashabiki ni Kilimanjaro laga tu.
Tikili yenye mashabiki ni Kilimanjaro laga. Hiyo Tanzania na mambo. Ni kwamba hao mashabiki zake wanaosema samahani sana mashabiki zangu wako wapi? Tunataka tuwaone. Kwa hiyo unafikiri Killy ana mashabiki? Anao tena wengi wa kutosha sana. Yuko vizuri sana huyo mshikaji.
Kwa sababu kwamba wivu na kutafuna, pole sana ise. Acha tu nikujulishe kidogo kwa hata wewe unamshabikia, hakuna mtu ambaye anakosa mashabiki. Ametangazia wale mashabiki wake kama ni wawili ni wake. Anasema kwamba laiti ungejua nimekwisha toka YouTube usingesema, na sio mimi tu, wapo wengi mno ambao tumetoka YouTube na tumekuja kuangalia why hajatoa ngoma.
Okay? Kwamba unasema kwamba mashabiki zake wako wapi? Mashabiki wapo, kila mtu ana mashabiki zake kweli. Kwenye Watanzania tu milioni 60 hao, yeye akosi mashabiki hata milioni 3, milioni 2, milioni au laki 6. Anao bana mashabiki, anao tena wa kutosha tu yani.
Au mwingine sasa kwamba tunajua hata usijali twende kazi. Mwingine sasa kwamba Wasafi wameanza tena kudandia upepo wa Konde Gang, ndio maana ikaahirishwa.
Kiaje sasa?
Wewe umesema kuna kitu cha
Okay, Wasafi ya, kwa kuna lakini hiyo Wasafi ilikuwa imeshatangazwa toka siku 4 nyuma kule. Kila mfanyakazi wa Wasafi sasa watangazaji wale kina baba, kina Liliomi, Amigeri wa kina nani Ali walikuwa wameshatangaza sana Wasafi wana jambo lao, wana jambo lao.
Kabla ya huyu.
Kwa hiyo kabla kabisa ilikuwa ni siku 4 nyuma kule, toka si tarehe ngapi huko nyuma wametangaza, na leo tarehe 10 ndio siku ya tukio lenyewe. Sasa mbona wanataka kusingizia Wasafi? Labda kwa msemo wake kwamba video kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, kuna inabidi ufanyie marekebisho. Ndio hivyo, mkae kwa kutulia. Ni vitu vidogo vidogo, kwa sababu amesema anaweza katoa tamko mchana saa ngapi inatoka. Maana yake ni leo leo, kama sio leo basi kesho. Mtulie tu, muwe wavumilivu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ubabaifu ushaanza, mwisho tutajua tu.
Mnaanza kutusogeza sogeza, lakini ukweli unajulikana
Sasa kwamba sasa usumbufu gani? Kwani kuna ngoma gani umeshagatoa wewe? Mbona hatuna taarifa yako?
kwamba hajatoa ngoma yoyote. Na ni KILLY. KILLY ashatoa ngoma wewe, ngoma bonge la tena hit song.
Kwa sasa kwamba unaua vibe kaka, ndo nini sasa? Huo unafanya maandalizi mapema.
Ya kabisa.
Kuwatangazia watu jana, maanake video imeshikagua yote mara karibu mara 100, ukasema na taarifa watu, haina shida wewe taarifa.
Kama video imesha kila kitu iko sawa. Kwa kesho natoa tena, unakuja inafika kesho tena unaambia hamna. Siku na kitu kidogo kimejakaa sawa, sasa ndo nini kwa mfano. Video maana yake inaenda inaingia uraiani, imeshakamilika, watu wameshaikagua, wenyewe wameshaiona hii ngoma iko, hii ngoma ni kali. Labda lakini kuna marekebisho madogo kama Diamond mwenyewe hiyo nachezaji aliamua kuibadilisha baadhi ya vitu, akasema kwamba jamani imeshakamilika, lakini akasema kwamba kuna issue moja tulikuwa kwa nini tusibadilishe tuweke hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo Mondi huyu hapa msikie naye atakuwa anafanya hicho kitu kama hiko.
Ongea kwamba usumbufu naona kwa kama ni wa kwao sio kwetu. Kwa sababu kwamba hii lebo imeisha aishi eka eka. Plus mipango ni zero.
Hawana mipango ambayo ya kueleweka. Haya.
Ongea sasa kwamba wanateseka kweli hawa watu. Kwa sababu kwamba lo alinibroko pimbi huyo kisa kumwambia ukweli.
Nani huyo?
Kili.
Ana tabia ya kublock watu. Kwanza unaofanya kazi ya kublock ndio wale wenye mioyo midogo sana. Utakuwa unawaacha tu, yani wanatukana nini, wanajifurahisha, una block kwa nini? Achana nao.
Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba kuandaa video ni kipengele kikubwa sana Konde Gang.
Pesa inahitajika. Baba Levo anasema kwamba hawana pesa hata za kushuti. Kwa hiyo inabidi watumie wanakuwa wanatumia msanii anajitolea pesa yake mwenyewe, kama alivyokuwa anafanya Country Wizzy, ametoa pesa yake, lakini bado wanataka eti alipe pesa wapi na wapi.
Yeye alikuwa anatoa pesa zake.
Baba Levo anasema hivyo kwamba pesa zote za video alikuwa anatoa yeye mwenyewe Country Wizzy, na yeye mwenyewe anajichanga anaenda kushuti vitu kama hivyo, lakini mnataka alipe pesa wapi na wapi, kitu ambacho hakiwezekani.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.